Kasaboss Podcast.
Hizi streets wana rate fitting ati huyu kijana. Welcome to the baddest podcast. Ami nimeamua guys. I know I love talking, I know I love having conversations, and I know I'm good at giving fake and good stories. So guys, I'm gonna be running my podcast alone. Nimejaribu kufanya hii podcast na madema haifanyi kazi. So I'm gonna be doing it alone. Alafu leo nataka niende tu kafupi kwanza. Ndio ni make sure ume subscribe, ni make sure ume like and all that. Man a boss, man a leader. So anytime umetoka job, anytime sasa tuko ki holiday holiday hivi, una tune in, unafaa utafute Kasaboss every day ni kufanyange podcast kama hizi. The more you like my video, the more una share hii content, the more tuna grow. And today tunataka tuongelelee vitu rahisi sana. Why it's so hard to be a handsome boy like me? Why it's so hard kwa hii society kuwa tu boy anakaa tifini, yani boy anakaa fiti kama Kasaboss, inakuwaga ni ngumu sana sana sana. And hapo hivyo comment section nataka mniambie, mwanze kuniambia out of 10 kwanza unanipiga ngapi? Out of 10 unanirate aje? Yani boy machachari, alafu leo nimeamua nipige vest hapo ndani nini nike ki Alejandro boy wa majuu and style kama hiyo. So guys, I'm just learning how I'm gonna be doing my podcast, but leo itakuwa ni conversation amazing. So I want to take you through guys what it is to be a handsome boy like Kasaboss. So number one guys, Kasaboss kuwa handsome ni mbaya sana as a boy. Alafu naongelelea handsome ya kibazu, you know, like this one that I'm having. So hii handsome inakuwaga ni noma sana juu ya nini? Number one, girls don't, okay, they like you, but girls hawakuamini kabisa. Na I'm asking girls out there, whoever is watching this, girls, nataka mniambie, mbona hamwezagi kuamini vijana kama sisi? Vijana kama sisi, vijana wanakaa tu fiti, wanakaa amazing, wanakaa vipoa. What is it with guys like, because I will give you some stories of how nimekuwaga na issue sana, alafu nyinyi mtaniambia. Alafu pia maboys wenye mnakaa fitin kama mwana boss mwana leader, mniambie nyinyi mmepatana na ngori gani ikikuja kutoaminiwa. So the big question tonight, the big question today, and the big question this morning, because juu na watch video sangapi ni why is it so hard to be as clean, as good as, yani tu boy umejiweka tu vizuri, mbona huaminiki? Why is it so hard to be trusted by ladies? I wanna share some personal experiences venye nimekuwa na ngori kikam this sector of kuaminiwa. So guys, this is what happens. Anytime nakatia dem, madem wengi wananionyesha tu zile za yo bro, lazima uko na date. Umeniget? Like ile tu umeanza tu ABCD, mbona udate? Umeniget? Ama Edri, wacha kunipima. AB3, ABCD, is this what you do to all girls? Because number one, kijana unakaa fiti na bado lugha yako inaingia na fiti sana. So there's this chile, nimelike chile mbaya sana, kimana boss mana leader, nikasema ni aje, wacha mini go, cause you know when you get the chance you hit the road my brother. So ndio mimi ni aje, mdem anakaa fiti sana. So ni wale madem wenye hadi wewe mwenyewe unawaogopa, you understand? So mimi na believe dem kama huyu hawezi kuwa na uoga na mtu kama mana boss mana leader. Ni aje baby girl akanionyesha yo Kasaboss. Like sasa tunaongea sasa ile nikajua nani, akaniambia yo Kasaboss, please usiniharibie time. Kamuuliza kwa nini? Nikamwambia wewe ni mdem poa, unakaa fiti and all that. I would really like to, us get to know each other, one few couple dates hivi, vitu kaa hizo. Si unajua sasa sitakupea story zote kenye ili happen. Podcast ni mpya bana. So siwezi kupea story zote. Nataka kwanza usubscribe ndio story kama hizo kuna unazipata zaidi. Juu pia nitakuwa naleta madem kwa hii podcast wenye maybe I'll be giving, it's a podcast ya ki reality, yani ile design, it's a reality podcast. Nitakuwa naleta wale madem wenye pia nishaikatia zile issue tushaikuwa nazo, ngori tushaikuwa nazo, si mambo tu ya mapenzi hapa, ni all rounded. We'll be talking about a lot of things. Alafu pia mademu atakwanza sasa natafuta dem mwenye atakuja kuniambia mbona maboys kama sisi ni ngori sana. If you're that woman, DM me hapo hivyo kasa_boss, kuja utuambie mbona inakuwa so hard kuweza kuwa na maboys kama mimi mwakubali venye wako. Umesubscribe, umehit the like button, umecomment, tuendelee. So mdem pale tumeanza kujuana naye nini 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 nini. Dem ka unajua saa ile umechukua namba and everything. So nimeenda Cheza cheza na dem nini pale, story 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 story. Date ya kwanza nimempeleka mambo yangu West, kampeleka pale hivyo place imeweza noma sana. Siwezi kumbuka hiyo hoteli ilikuwa inajitaje, sitaki mwende juu vako zangu. Kampeleka huko hivyo ikakuwa ni nice sana, akaoda. Kutumia nao nilitumia was it 10 Gs? Was it 10? No, 11,000, 11,500 first date ile. Maana boss nimejichocha sasa juu nimepatana na mdem fiti sana. So ule dem kumpeleka pale nini mambo yangu nini nini. Yo man, dem ishakula hizo vitu zote ananiambia mana boss mana leader na kaa player. So I want you kwa hii comment section mniambie player anakaanga aje. Nyinyi madem wenye mnashinda mnatuambia vijana sisi ni maplayer na sisi ni wale loyalist bana. Mtuambie maplayer wanakaanga aje. Anyway, today I was just doing a video ya kukuchokora akili kidogo as I get to start this podcast. Niambie by the end of the day sai energy iko aje? Is it a podcast unaweza taka kuwa on it every day and all? Yeah? Ni podcast unataka kuja kukuja. Supportini Kasaboss, itakuwa ni noma sana. Nawapenda sana. Nimefanya tu an easy intro ikuwe ni aje, yeah. So nawapenda sana, subscribe road to and sasa tumeanza road to 10K subscribers, alafu watu wote wenye wana believe in mana boss mana leader, kijana huko street ana push my talents mbao. Bado tutakuwa tunachambua wasanii venye inafaa. I'm out.